M23. Marco Botenga yeye amezungumza unyama wa nchi za Ulaya na jinsi ambavyo wanasababisha mgogoro huu na kupora mali. Sasa na kutafsiria neno kwa neno kile alichokiongea. Ameweka Instagram hii. Video hii ameweka jana Jumatano na inakwenda viral sana kutokana na madini aliyoyatema humu. Kwenye caption ameandika hivi kwanza, amezungumza Kifaransa, so nimekutafsiria vyote hivi alivyovizungumza. Kwenye caption aliandika, mashariki mwa Kongo kuna vita. M23 ikisaidiwa na Rwanda inaendelea kusonga mbele ili kupora rasilimali za asili. Kitu ambacho hakijulikani sana ni kwamba Ulaya imesaini mfululizo wa makubaliano na Rwanda ambayo kimsingi yanahimiza uporaji wa malighafi. Tuma ujumbe kwa Ursula von der Leyen, Kaja Kallas na viongozi wa Ulaya, sitisheni uporaji wa Kongo. Nitakuwekea hii video yake yote pia akizungumza Kifaransa. Kuna watu wananiuliza, baadhi ya Watanzania, kwamba sisi tunaelewa vipi Kifaransa. Kitu ambacho wengi hawajui ni kwamba tuna audience kubwa sana ya Wafaransa pia, ambao watu wanaojua Kifaransa, wa Kongo, Wanyarwanda wanafuatilia sana SNS. SNS ni international media. Kwa hiyo ukiona kwamba tumeacha video ya Kifaransa, maana yake tunawalenga wale ambao ni audience yetu wanaoelewa Kifaransa. Sasa anasema hivi: je, mmewahi kusikia kinachotokea mashariki mwa Kongo? Inaweza kuonekana kuwa mbali, lakini je, mnajua kwamba Ulaya inahusika moja kwa moja katika hali hii ya maangamizi? Hebu tuanze tangu mwanzo. Mashariki mwa Kongo, kwenye mpaka wake na Rwanda, vita vimesababisha vifo vya takriban watu milioni 6. Baadhi ya makadirio haya yanaonyesha kuwa nusu ya vifo hivyo ni watoto. Fikiria hilo. Leo hii mazungumzo mengi yanahusu kundi linaloitwa waasi wa M23 ambao wanavuruga eneo hilo kwa msaada wa Rwanda. Kundi hili sasa linashikilia sehemu ya ardhi ya Kongo na msaada wa serikali ya Rwanda ni wa msingi. Umoja wa Mataifa umethibitisha kuwa Rwanda haitoi tu silaha na fedha, bali pia inatuma wanajeshi wake moja kwa moja kwenye uwanja wa vita. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka serikali ya Kagame kusitisha msaada wake kwa M23 na kuondoa vikosi vyake kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu hii ni ukiukaji wa moja kwa moja wa uhuru wa Kongo na sheria za kimataifa. Lakini kwa nini serikali ya Rwanda inavutiwa na Kongo? Ukweli ni kwamba eneo hili lina utajiri mkubwa wa madini na rasilimali za asili, hasa cobalt na coltan. Madini haya ni muhimu kwa makampuni ya kimataifa ya Ulaya yanayotumia kwa utengenezaji wa simu, betri, sekta ya ulinzi, anga na zaidi. Kongo inashikilia asilimia 60 ya akiba yote ya coltan duniani. Hii inaonyesha umuhimu mkubwa wa eneo hilo kwa masilahi ya kimataifa. Kwa maneno mengine, vita, mauaji na hali ya machafuko mashariki mwa Kongo inawanufaisha wale wanaotaka kupora utajiri wa taifa hilo. Si ajabu kwamba ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa ilionyesha kuwa mwaka 2023 Rwanda iliongeza kwa asilimia 50 mauzo yake ya coltan nje ya nchi ikilinganishwa na mwaka uliotangulia. Kila mwezi M23 inasafirisha kimagendo tani 150 za coltan kutoka mji wa Rubaya ambao wameuchukua kwa nguvu kuelekea Rwanda. Huu ni wizi wa kiwango cha juu kabisa. Baadhi ya watu wanaweza kujiuliza, Rwanda ni nchi ndogo, imewezaje kuleta hali ya machafuko kwa muda mrefu katika taifa kubwa kama Kongo? Ukweli ni kwamba si Rwanda pekee. Hili si swala kati ya Kongo na Rwanda peke yake. Rwanda inapokea msaada mkubwa kutoka kwa mataifa magharibi, hasa Marekani na Ulaya. Kila mwaka Umoja wa Ulaya hutoa mamilioni ya euro kwa jeshi la Rwanda. Poland imeahidi kutoa silaha zote za teknolojia za kijeshi ambazo serikali ya Kagame inahitaji. Katika mpango wake wa Global Gateway, Umoja wa Ulaya umeahidi kuwekeza euro milioni 900 nchini Rwanda. Na kilele cha yote, mnamo Februari mwaka 2024, Umoja wa Ulaya ulisaini makubaliano ya kimkakati kuhusu malighafi na Rwanda, licha ya ukweli kuwa Rwanda inapora maliasili kutoka Kongo. Angalia ulinganifu huu wa matukio. Februari mwaka 2024, Umoja wa Ulaya unasaini makubaliano haya na Rwanda. Kisha miezi miwili baadaye, Aprili 2024, M23 inavamia na kuchukua Rubaya, mji unaozalisha asilimia 15 ya coltan yote duniani. Leo hii kila mwezi tani 150 za coltan zinatoroshwa kutoka huko kwenda Rwanda, kuishia mikononi mwa mashirika makubwa ya kimataifa. Hii ndio sura halisi ya ubeberu wa kisasa. Kuna hata wale wanaotamani kudhoofisha Kongo kwa kuigawa vipande vipande, hali inayoitwa balkanization, ili kurahisisha uporaji wa rasilimali zake kwa manufaa ya makampuni ya magharibi. Wataalamu wanasema vita hivi vinaweza kumalizika haraka kama msaada wa kimataifa kwa Rwanda ukikoma. Katika mwaka 2012, M23 ilishindwa si tu kwa juhudi za jeshi la Kongo na washirika wake, bali pia kwa sababu nchi za magharibi zilikata msaada kwa serikali ya Kagame. Hata rais wa Marekani wakati huo Barack Obama alimuita Kagame na kumtaka kusitisha msaada kwa M23. Kwa maneno mengine, kama nchi za magharibi zingekomesha ufadhili wao leo, vita hivi vingeisha mara moja na maelfu ya maisha yangeokolewa. Sera ya kigeni ya Ulaya barani Afrika imejaa unafiki wa hali ya juu. Wakati Urusi ilipoivamia Ukraine, Umoja wa Ulaya ulipigia kelele sheria za kimataifa, lakini unafumbia macho ukiukaji wa uhuru wa Kongo unaofanywa na mshirika wake Rwanda. Viongozi wa Ulaya pia wananyamazia ukiukaji wa haki za kibinadamu unaofanywa na Israel dhidi ya Palestina, Lebanon na Syria. Ni lazima sasa tushinikize viongozi wa Umoja wa Ulaya. Hatupaswi kuruhusu Ulaya kuendelea na njama zake chafu dhidi ya Kongo. Tuma ujumbe kwa Ursula von der Leyen, rais wa Tume ya Ulaya, au kwa waziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell. Watumie ujumbe kupitia mitandao ya kijamii, sambaza taarifa hizi na zaidi ya yote, shiriki katika maandamano. Lazima tuweke shinikizo kwa serikali zetu. Mmesikia kinachoendelea? Je, mtakaa kimya? Amemaliza Marc Botenga ambaye ni mbunge huyu wa Ubelgiji, kaongea mambo mazito kweli kweli. Sasa kwa wale ambao wanafahamu Kifaransa na wangependa kusikia toni yake vile ambavyo ameweka msisitizo katika anachokisema, msikilize sasa akizungumza kwa sauti yake.
Est-ce que vous avez entendu ce qui se passe à l'est du Congo? Ça peut paraître loin, mais savez-vous que l'Europe y joue un rôle direct et mortifère? Alors commençons par le début. À l'est du Congo, au Kivu, la frontière avec le Rwanda, la guerre a causé environ 6 millions de morts. Certains estiment d'ailleurs que la moitié de ces morts seraient des enfants, imaginez-vous. Alors aujourd'hui, on parle surtout du groupe dit rebelle du M23 qui déstabilise la région. Et en fait, avec l'aide du Rwanda, ce groupe occupe aujourd'hui une partie du territoire congolais. Et le rôle du régime rwandais est fondamental. Les Nations Unies ont constaté que le Rwanda ne livre pas seulement des armes ou de l'argent, mais a même des soldats sur place. Hein. Secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres, hein, a d'ailleurs appelé le régime rwandais de Kagame à cesser de soutenir le M23 et à se retirer du territoire de la République démocratique du Congo. Parce qu'il s'agit vraiment en fait d'une violation de la souveraineté du Congo et du droit international. Et que va chercher le régime rwandais en République démocratique du Congo? En fait, cette région est hyper riche en minerais, hein, ressources naturelles, notamment le cobalt et le coltan, hein, ce sont des minerais essentiels pour les multinationales européennes qui servent entre autres pour les smartphones, les batteries, mais qui sont aussi utilisés dans l'industrie de la défense.